This is the journey.
No, no, no.
Nothing will kill you.
Naitwa Festo, nasoma ICT, niko mwaka wa pili. Mimi napenda sana kusafiri, napenda kusoma kuhusu sehemu tofauti tofauti.
Naitwa Valentino, I'm a Christian. I sing, napenda sana kuimba sana.
Naitwa Boke, ni makeup artist, napenda kuimba.
Naitwa Nancy Alex Mela, mimi ni mchangamfu, napenda kuongea na watu, napenda kujifunza vitu vingi, hususan vitu vipya.
Mimi naitwa Kitumbi Jonathan, ni filmmaker. Napenda sana kueleza story, napenda ku adventure, napenda kukutana na watu wapya.
Naitwa Diana Steven Mkeo. Mimi ni journalist by professional. Sifanyi kazi kama mwandishi wa habari, nafanya kazi kama videographer.
Mambo.
Achana mimi, unamchekia nani?
Maeneo kadhaa yamekuwa na hadithi nyingi za kusisimua zenye chanzo fulani. Hadithi hizi zimenakiliwa katika vinywa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, ambazo zimekuwepo kizazi mpaka kizazi, japo pana chembe ya ukweli fulani katika upande mwingine. Ukiacha hadithi ya Mama Wallace, Mjerumani aliyeshuruti watumwa kumjengea nyumba imara juu katika milima ya Uluguru, ambaye baada ya utawala wa Mwingereza kuja hakuweza kukimbia, bali alijificha yeye na mali nyingi ndani ya handaki la nyumba yake mpaka kufia humo. Lakini ajabu, hakuonekana yeye wala mlango wa handaki hiyo.
Story ya Morning Site nimekuwa nikiisoma na nimekuwa nikitamani sana kufika Morogoro.
Kuna nyumba ambayo imeishi zaidi ya miaka 100.
Kuna story ya huyu mama ambaye alishindwa kukimbia kwa sababu ya vita, wenzao wakamkimbia wakamwacha pale kwa sababu alikuwa mnene sana.
Kama mama ameonekana ameingia ndani ya nyumba and then amekufa, ile handaki yake haionekani.
Upande wa pili wa sarafu ya hadithi hii, mnamo miaka ya 1890 Mjerumani aitwaye Mr. Wallace alishuruti watumwa kumjengea nyumba imara juu katika milima ya Uluguru, ambapo eneo hili la ujenzi lilichimbwa kwa zaidi ya miaka 3 na mamia ya watumwa waliotoka nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ujenzi wa nyumba hiyo ulichukua zaidi ya miaka 10, ikiwa udongo wa kujengea ulichimbwa Bagamoyo na Kisarawe. Walibeba udongo vichwani mwao na kutembea kwa miguu kwa zaidi ya kilomita 187 kutoka mahala pa machimbo mpaka milima ya Uluguru, eneo la ujenzi. Watanzania ama wakazi wa eneo hilo hawakuruhusiwa kusogea eneo la ujenzi, bali walisomba mawe na udongo kutoka huko Bagamoyo na Kisarawe. Wajenzi walitoka nchi za Malawi, Uganda, Kenya na sehemu zingine za Afrika Mashariki. Ajabu ni mwonekano wa nyumba hii, kwani ni ndogo sana ukilinganisha na muda uliotumika kuijenga. Ilifanywa ngome ya jeshi na kupokea zaidi ya askari 50 kwa siku wakiwa na familia zao. Je, kuna siri gani katika nyumba hii? Katambuga wanashika barabara kufukunyua ukweli wa hadithi hii. Fuata unyayo.
So it's like vitu havieleweki, but natamani kujua kiundani zaidi.
Nataka nikapate mwenyewe kuona kuna mifupa au kuna zile mali.
Sasa zile mali mtu ukitaka kuzichukua unaweza ukafa.
Pengine kutokana na ulimwengu ambao walikuwa wakiishi ni ulimwengu wa vita, labda kwa walikuwa wanatumia akili nyingi sana kujilinda, na ndio maana pengine wakaja na idea ya kutengeneza a sort of a pattern ku unlock mlango fulani ambao pengine yeye ndo ambapo amejificha.
Kuna generator,
transport,
hela kidogo,
chakula tutanunua huko huko.
Tuna first aid kit, tuna
okay, nimesahau.
Yeah.
Tusimame jamani mbele
za sauti. Mmoja aombe tu lakini.
Mimi nitaongoza maombi. Mtakatifu, mtakatifu, tunaomba tutangulie mwanzo na mwisho wa safari hii.
Safari ikiwa changa, baada ya maombi, taratibu wanaliacha jiji la Dar es Salaam. Wanacheza.
Yaani naomba mtumie nguvu, naomba tumie kidole tu.
Sio vidole ya nguvu.
Huyu amna, huyu hutaki kutumia nguvu. Ona,
Umeona? Huyu anatekenyaga hivi, anafanya na vidole hivi.
Na mziki unapozaliwa.
Yes, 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 yes.
Kata nyuzi sasa hivi.
M, kila mtu ajaribu.
Yaani bora hata mimi napiga.
Au wimbe hapo Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha ya Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya,
Mungu ni pendo, anipenda.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Baada ya Valentino muziki wake kukataliwa na mashabiki, usingizi. Wanaingia Morogoro nyakati ya saa 1 usiku.
Michael, I'm good. Okay.
Wanaikaribisha siku ya kuzaliwa ya Kitundu bila yeye kujua. Baada ya kuoga, chupa kadhaa za maji.
Kuzungumzia safari nzima tulivyotoka Readers pale, we was happy, yes. Ilifika muda tukalala sana kuchoka, tuliimba, tulifurahi. Speaking of safari, miracle really happened. Na nimeona kuna hii safari ya kuja Morning Site.
Yule bwana aliyekuwa anatusindikiza alituambia safari itakuwa ya masaa 5.
Yaani nilishtuka nikahisi kwamba ni masiara.
Mwisho wa gari ndio hapa, lakini kuanzia hapa sasa tutakuwa na ile safari ya miguu ambayo safari yetu itatuchukua kwa muda wa takribani masaa 5 hadi 6. Sawa, eh? Masaa 5 hadi 6.
Tufanye masaa 7.
Hapana, sio 7, inawezekana 5, 6.
Yaani hapo kaka na calculate step zangu.
Tukaanza safari sasa, kila mtu akabeba begi lake na mabegi ni mazito.
And I'm very sure kwamba ilikuwa ina zaidi ya kilo 22.
Hapa fresh.
Yo, everybody has to come here.
Ndani hivi.
So we sort out how to carry these things, huh?
Tukaanza kupandisha mlima wa kwanza.
Sikuwa na hofu ya kutembea muda mrefu. Wasiwasi wangu ulikuwa ni kubeba ile begi yangu.
I say challenging, very challenging.
Like, unatamani kama vile urudi, lakini ulipotoka uko juu, unapoenda uko juu, lakini kuna wenzio. Haikuwa rahisi, haikuwa kazi rahisi kabisa kupandisha ile milima.
Especially kwangu mimi, kwa sababu tumeshuka sehemu ambayo kwanza ukipanda tu, yani kupanda tu kabla hujafika kokote unakata tamaa.
Ukishatembea miguu imepata moto, haupasi kupumzika zaidi ya dakika 1.
Diana alitoka Dar es Salaam alikuwa na mbwembwe sana. Yaani sikutegemea kwamba wakati tunapandisha milima angekaa chini akaanza kulia.
Alikuwa analia sana.
Niacheni tu mimi hapa nende.
Hamna kitu unachokifanya hata ukilia haisaidii chochote. Like, hamna kitu ambacho unaweza kufanya.
Mpaka akasujudu kabisa.
Afu alikuwa analalamika sana. Mpaka sasa nilikuwa namuonea huruma, lakini sasa ilikuwa inanibidi nicheke.
Umusio kwangu tena sifanyi mapenzi. Mbona ukifanya hivi yani? Yesu.
Yuko kwenye self defense. Hii ni mzima kabisa.
Niseme kweli Nancy amenipa sana moyo. Unajua mkiwa watu wawili ambao mna fail, kuna namna ambapo unajisikia vizuri.
I was weak, nilikuwa yani naogopa.
Nancy pia si mkweli. Yaani anachoka lakini ananipita, anaenda mbele. Akifika mbele anagoma, Ananipita, anaendelea mbele.
Boke was strong. Sikutegemea kama nitafika. Kwa lile giza lilikuwa linanitisha.
Jonathan pia alikuwa anajitahidi, kanisaidia sana in one way or another.
Na Kitundu alinifurahisha kwa sababu alikuwa namuona kabisa amechoka, lakini alikuwa anajifanya hajachoka. Kuna saa nilimkuta amelala mpaka nikawa namuonea huruma. Kanyosha miguu nikamuuliza, Kitundu, vipi mbona umelala? Ah, tumeambiwa tusubiri watu wengine hapa.
Haikuwa kazi rahisi na ilikuwa ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana, ngumu.
Kifuatacho.
Msikie, amkeni jamani. Vijijini huku.
Kuanzia sasa hivi hapa najitoa. Msije kusema kwamba safari nilikuwa sina hamisi, mimi simo.
Wengi watu walikuwa wanafuata Bagamoyo. Mafundi wametoka Nyasalande, Nairobi, watu kutoka Uganda ndio walikuwa wanafanya kazi wanajenga hili jengo.
Imefika kwenye saa 6 hivi tukawa tumefika kwenye kijiji fulani ambapo tuliona kuna kasehemu ambapo tunaweza tukakaa.
Tukakuta kama kakibanda fulani, kwa tuoni vizuri kwa sababu ni usiku, hamna umeme, hamna nini. Sasa tumefika tumekaa pale, kila mtu akasema jamani tulaleni hapa. I was very supportive because I was also tired.
Naomba tulale. Mimi naomba ile peke yangu nilale kabisa. Ikishindikana mimi mtanikuta hapa, niko tayari kulia. Niacheni vitu vyote.
Tulaleni hapa.
What do you think guys?
Asante Yesu. Jamani.
Sasa tufanye mpango. Tupate generator.
Ya Mungu wa ajabu, nimebeba jiwe sijui liko wapi. Sijalisha.
Baada ya zoezi la kulala eneo hili kukubalika na kila mmoja, linazaliwa zoezi lingine.
Mimi siongea chochote, lakini hapa nikachukua vitu vyangu nikatandika, nikawa nimelala. Nikasema hapa siamki hata iweje.
Kwa kila mtu kalala pale, tumelala, kila mtu katandika kila kitu chake, tumelala. Tumelala baada ya muda, yani I think watu wamelala kwa yani hazizidi sekunde hata mbili.
Yule tour guide akatufuata akasema, "Oh, msilale hapa, mkatoe taarifa kwa mwenyekiti sijui na nini."
Tukagoma.
Nimechoka kusema kweli, yani siwezi kufika juu.
Watu wakaendelea kuleta ubishi pale, akasema kuanzia sasa hivi mimi najitoa, sitaki kuwepo tena.
Nyinyi wageni hamtambuliki hapa. Kwa kama mmechukua kibali cha kwenda kukaa morning side, naomba jamani tuinukeni tutendeni.
Amkeni jamani, vijijini huku. Mpaka matatizo.
Wewe baki tu blaza, alafu jamaa atakuja kuniambia. Hata nyinyi kama kuna mtu anataka kubaki abaki.
Ilikuwa lazima tuondoke kwa sababu mwenyeji alikuwa amesema ameshajitoa. Chochote kikitokea basi hiyo itakuwa ni juu yetu.
Kuanzia sasa hivi hapa najitoa. Msije kusema kwamba safari nilikuwa sina hamisi, mimi simo sasa hivi.
Mimi siwezi kufika juu, utawasumbua kiasi.
Kwanza tu Diana, kaka nisubiri.
Kaka tunaenda. Kwa sababu unanikokota navua maswali.
Zale na Nancy walikuwa kama wana msimamo fulani hivi, lakini mwisho wa siku na wenyewe hawakuamini kilichotokea kwamba tuliondoka.
Siamini kama tumeamka. Kaka tunataka kwenda.
So ile safari kutoka pale kuja sasa morning site nao yani ilikuwa ni terrible.
Na tuliondoka kwa shida sana, milima ilikuwa migumu
na kuwa hamna namna yote zaidi ya kupandisha na kufika huko.
So huwezi kurudi nyuma, huwezi kwenda mbele. Sababu kurudi nyuma pia huwezi kurudi nyuma peke yako, obviously utapotea. So lazima uende mbele.
Kwa hiyo ilipofika kwenye saa 8 na kama dakika 23 hivi tulifika morning site.
Hakukuwa na namna yote ya kufanya, tumefika kulala hivi. Hakuna venye kutafuta chakula ama nini, no.
Njaa zilikuwa zinauma, mimi njaa ilikuwa inaniuma mno.
Asubuhi ya kwanza katika eneo la morning site, hali ya baridi na unyevu tofauti kabisa na mazingira walipotoka.
Habari ya asubuhi jamani. Mambo vipi? Sauti yangu imepotea mshikaji wangu, wezi amina.
Chakula kipo. Kambi la chai.
Kuni. Sema ndio kwa sababu huko kubichi.
Means tuganyike makundi mawili. Au wale tutaenda kutafuta kuni labda ndo tutengeneze na kichanja. Kwa sababu huko tutakata pia na fito za kutengeneza.
Kitundu, Festo na Boke wanaingia porini kutafuta kuni za kupikia kiamsha kinywa.
Festo, tuipeleke hii.
Naenda hivyo.
Magogo ni mazito mno. Sasa linakuwa zoezi la kupimana ubavu.
Uko fresh? Sema. Achia.
huku Diana na Valentino wakiwa sambamba kungoja kuni. Baada ya kifungua kinywa, wanakutana na wazao eneo hili ili kuichimba hadithi ya nyumba hii kabla ya kuanza kuipitia. Wazee hawa wamezaliwa hapa na kukulia hapa, na wazee wao ndio waliofanya kazi katika nyumba ya Mjerumani Mr. Wallace.
Hamna sementi huko. Wamechanganya chokaa na nini na udongo, na huo unayotoka huko atakaa kidogo wanachanganya na wa hapa.
Kwa chokaa ndio ilikuwa inatoka Bagamoyo au chokaa inatoka hapa?
Chokaa ilikuwa inachimbwa hata humu kuna sehemu moja huko wamechimba kwa kujengea nyumba hii. Na hakika na
Kule walikuwa wanabeba nini sasa walichokuwa wanakifuata kule ambacho
Na walikuwa wanaleta vipi mpaka kutoka Bagamoyo mpaka hapa?
Kwa miguu zamani, si ulijua usafiri wa miguu. Chumvi watu walikuwa wanafuata Bagamoyo.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakosekana hapa mpaka wakaamua
kwenda Bagamoyo?
Madini labda wamechuja udongo wa kule una madini, kwa sababu sisi sio wataalamu.
Kuanzia 1890 na ngapi wameanza kusomba somba mimao hapa. Sasa labda nikupe siri moja kubwa ambayo
1800 sio 908.
Hiyo 908 huko wakati ndio nyumba inakaribia kuisha hii.
Okay. Umesema kuna siri kubwa nataka kutupa siri gani?
Unaona? Wakati unaanzishwa ujenzi hapa, wale wenyeji wa hapa wote waligawiwa kazi za nje kwenda kusomba mawe, kuleta mizigo. Waliokuwa wanafanya kazi hapa mafundi wametoka Nyasaland, Nairobi, watu kutoka Uganda ndio walikuwa wanafanya kazi wanajenga hili jengo. Kuna mmoja Mirigo, mwingine anajiita Nyasaland, yani hajui Kiswahili wala nini, wao habari bwana Nyasaland. Bwana karibu chakula Nyasaland.
Nyasaland.
Kila kumsalimia asubuhi Nyasaland. Sasa mimi wakati tushasoma mzee na hadithi najua huyo Nyasaland.
Huyu jina lake Nyasaland.
Huyo sio jina lake, huyo Nyasaland anakumbuka nyumbani Nyasaland. Shapotea huko. Kwa hiyo siri ya hapa kubwa sio rahisi kuipata watu wazee wa hapa, kwa sababu wao walikuwa wanaleta mimao wanajaza huku pembeni, wanalipa mshahara wao, wanaondoka huko juu hafiki mtu. Mpaka jengo linakwisha 911 hivi. Njia ya kupita hapa ilikuwa kwenye hivyo vimti virefu.
Hapa upiti.
Naenda kutokea mtoni huko, hapa ugusi hapa. Unaogusa hapa ni wafanyakazi tu.
Sasa hiyo siri ni nini?
Siri si ndio hiyo? Kwa nini hawakufanya kazi na wazawa?
Unahisi kuna kitu walikuwa wanaficha?
Wazawa, leteni mawe, naishia huko kulimalima mashamba kwenye mabustani, lakini ujenzi unaendelea. Walikuwa na mireka ya mashimo ya madini hapo chini. Godown lao kubwa lilikuwa chini, walichimba mlima huo, walitoboa eneo kubwa sana kwa chini.
Huko chini.
Huu mlima huo kwenda kanisani unaoona wa pili yetu, huo mlima huo wametobolea mtoni hapo. Bonge ya mlango mmoja huko ndani, mimi mwenyewe nimeingia, hata watu 100 mnazama Mpaka leo upo.
mpaka leo.
Sio mmoja mireka.
Huwezi
kutoka, nyinyi mnatembea humo humo ndani mpaka unatoka unaondoka zako, sababu ni jiwe tupu, afu jamaa ametoboa ndani viwanja, amepasua huko, nenda enda.
We are going.
No. Nilipo chini.
Tunaweza tukaenda.
Tutaweza tukaenda, sio mbali sana, ila kuna poli poli fulani.
Lakini tunafika.
Alafu anga hizi tuna zaidi ya 10 kuanzia kijijini kwetu pale.
Kwa nini anakuumiza kichwa?
Sasa waliondoka na madini, alafu sasa sisi wenyewe tangu huko 45 mpaka leo hatujui madini gani walichukua hapo.
Tunaomba tu tupeleke tukayaone hayo mapango.
Mzee Musibadi ndiye mzee anayeonekana mdadisi sana na mwenye shauku ya kujua kwa undani wa eneo hili, japo wamekuwa kwa miaka yote, lakini bado hajawahi kufika katika baadhi ya machimbo ya madini ya mzee Wallace. Ujio wa Katambuga unaonekana faraja kwake. Sasa wanaamua kwenda kuingia katika mapango hayo kuona kilichopo. Safari ni ya mguu.
Tulianza pango la kwanza ambalo kulikuwa hakuna njia. Obviously mapango yetu kulikuwa hakuna njia. Kwa hiyo tulitakiwa kutengeneza njia ili tuweze kupita, tuweze kuona hayo mashimo.
Ni mapango ambayo hayajaingiwa na watu kwa muda mrefu sana.
Hewa iko nyepesi sana, tofauti hata na hapa, afu maji yanatiririka like all the time.
Kule ndani it's like I don't know.
So mimi nilikuwa tu natamani kuona mwisho wa ile pango. Nini?
Hayo ni maji.
Hapa jamaa ndo alichukua madini sana. Sasa ilikuwa hatujui ilikuwa mara gani, kwa sababu wazee zamani walikuwa teknolojia hawana. Alafu hawa jamaa walikuwa wanachimba na Wanyasalande hapa, watu kutoka Uganda, watu kutoka Kenya. Wenyeji alikuwa hata mtu mmoja hakugusa kushughulikia madini. Wazawa wote walikuwa wanashughulikia mabustani ya mboga mboga huko. Basi kwa hiyo sasa hawakupata usiri wa haya mashimo, mawe gani ilikuwa naondoka.
Ni kubwa lakini lina maji.
Na kwa sababu ya maji tulishindwa kuchimba chini na kuona vitu ambavyo viko chini ya pango.
Hii pango imeenda chini zaidi.
Kwa kunaenda chini.
Huko chini huko ndio lina uwazi mkubwa sana Yeah.
zaidi ya hapa.
Sasa huko kuna uwazi mpana sana ndani, kwa sababu kuna milango inaenda huku, mingine inaenda huku, mingine inaenda kule.
Sasa sijui kama imeziba na mvua kama jinsi ambavyo Spencer alikuwa akizungumza. Kitu ambacho mimi nilikuwa nikifikiria ni tofauti, kwa sababu huku awali mchanga upo hapa mwanzoni na mchanga uko mwisho kabisa. Yani ni kuna mazingira fulani ambayo inaonekana kama pamefukiwa, yani kama kuficha kitu fulani.
All right, let's go.
Kifuatacho
Sipendi niwe wa mwisho barabarani, sio kwamba mimi napenda, sipendi. Wewe inaniuma ninapoonekana kama mzigo kwa wengine. I hate that.
Unavyozidi kwenda mbele ndio yani unashangaa, yani chini afu chini kuna mbele.
Na hata pale tulipofikia bado kuna sehemu ambazo zimeendelea.
Kutoka hapo kwenda kwenye pango jingine sasa ambako ni parefu zaidi.
Lilikuwa ni refu. Alafu yani unavyozidi kwenda mbele ndio yani unashangaa, yani chini afu chini kuna mbele.
Sababu kwanza lilikuwa ni kubwa sana, alafu inaonekana lilikuwa na activities nyingi sana.
Kulikuwa kuna machemba kama matatu nahisi.
Ile imechimbwa sana. Na hata pale tulipofikia bado kuna sehemu ambazo zimeendelea, zimefikiwa pia.
Mwenyeji wetu hakuwahi kufika hapa.
Tangu tumepata uhuru, haya mashimo yalisimama hadi leo hawajagusa mtu.
Ulishia kuingia mpaka hapa tulipo au ulishia tu huko mwanzo?
Tuliishiaga juu pale, ili mwanzo tulikuwa tunalikimbia kwa sababu limeenda hivi, tulijua labda lienda huko huwezi kurudi, kumbe alijaenda sana.
Mlikuwa mnaogopa.
Liko vizuri. Ila lile kule tuliingiaga.
Tumekuleta huku mzee.
Yeah, na mimi nimepata faida kubwa sana leo.
Makofi kwa
Palikuwa pameenda chini sana, panatisha. Yaani giza. Jonathan akanishika mkono akaniambia, come, come see this.
Nancy, don't stop, please, come on.
Jonathan amekuwa ni mtu ambaye haogopi. At least alivyokuwa akifanya vile alikuwa ananipa na mimi moyo kidogo wa kufika.
Jonathan alikuwa yuko mstari wa mbele sana kwenye kuingia kwenye mapango.
He's not afraid. I hope he don't die soon.
It's not my intention to Diana kumsimulia kwamba hivi na hivi na tumekuja huku. Natamani kila mtu afike pale.
Yes, yani kuna muda natamani kwenda, lakini ninaposhindwa nakuwa najisikia vibaya kwamba kwa nini mimi nimeshindwa. Siwezi mimi. But it is. Siwezi. Sio kwamba mimi napenda kukaa huku nje. Sipendi. Sipendi niwe wa mwisho barabarani. Sio kwamba mimi napenda, sipendi. Kuna muda siwezi. Lakini it's very hard to get here. Wewe inaniuma ninapoonekana kama mzigo kwa wengine. I hate that.
Yaani kuna muda anafika sehemu analia, yani
Na kuwa na sometimes you feel like au mimi ni mzigo kwa wenzangu. Kuna sometimes you feel like that. Of course ilikuwa nibaki peke yangu nje ya pango and I was really scared. Thank God Valentino alikaa na mimi akaniambia kama hauwezi kuingia siwezi kukuacha peke yako.
Vale imekuwa yuko karibu sana na Diana.
Kwa niko na Diana, then tulikuwa tunaongea something and then nikamwambia kwamba sasa hivi tukawa tunatoka, I'll be there for you like no matter what.
Yes, you do. It's okay. It's okay. No, it's okay. Yes, it's okay.
Najisikia vibaya sometime kwamba mimi leo nimekuwa kikwazo kwa Valentino kuingia kwenye pango la kwanza kwa sababu mimi nimeshindwa kuingia.
So tulifika sehemu Akawa hataki, amegoma, akasema siwezi kuingia tena, and then akawa analia, kila mtu akawa anaingia kwenye mashimo, ikabidi nibaki nje niwe naye.
Ameshindwa kuniacha kwa sababu I was alone and it makes sense kwamba ni sehemu ambayo mimi mwenyewe njia ndo wametengeneza wao. Mimi siwezi kupanda mpaka mtu anisaidie kwa sababu mimi ni mzito. That it's my body. I don't blame anyone. So
It was cool, tukabaki nje tukawa tunaongea, tunapiga stories hapa na hapa.
it's a nice experience. Of course I'm proud of myself in some way kwa sababu nimefika, at least nimeona hata milango ya mapango.
I mean, I was proud of her.
Nimependa sana spirit ya Diana.
I'm so proud of Nancy.
Kama kawaida yake anaonekana kama hataweza, lakini mwisho wa siku anajitahidi mpaka anafika.
Nancy pia ni muoga kama mimi.
Boke, she's the brave one.
Alikuwa akijitahidi kuingia, lakini alikuwa ni muoga sana. Muda mwingi nilikuwa niko naye nikimsaidia.
Festo ni mtu ambaye amekuwa akinishika mkono sana.
Natamani kila mtu afike kila sehemu kwa sababu wote tunajifunza. Kama kusikia utakaa kwenye TV utasikia. Lakini ukifika ni hisia tofauti, ni experience tofauti.
Tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika, hakuna mtu amewahi kuingia katika mapango hayo ya machimbo ya Mjerumani, kwa mujibu wa mzee Mwesbadi. Vijana wa Katambuga wamekuwa wa kwanza kuingia katika machimbo hayo. Katika chemba leo,
Mimi sipendi kuitwa Vale kwa sababu mimi naitwa Valentino. Mimi sio mtu ambaye naweza nikakaa na kumuongelea mtu.
Naanza na mimi mwenyewe. Mimi I'm a little bit complicated. I have an attitude. Sometimes I can handle that, sometimes I can't handle that.
Nataka niwe very very honest na nitaongea kile ambacho mimi najisikia. Kwenye watu wengi kunakuwa na mambo mengi pia. Mnapokutana watu zaidi ya 10, watu zaidi ya 6, 7, 8 na kuendelea, tayari kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katikati yenu. Ukienda kwa Vale, Vale ni mkimya sana. Na kiukweli watu wengi saa nyingine wanakuwa wanamuongelea vibaya kwamba pale anajisikia, ana tabia za kujitenga na sio kwamba tu watu wengine wanamuongelea, hata mimi saa nyingine naona kama Vale anajitenga sana, hayuko social.
Sina shida na Valentine. He's a cool guy, but sometimes tu anapenda kuwa kimya and not everyone will understand that, but I do understand him and I love him.
Vale ni mkimya, haeleweki, sometimes he's kind of complicated. He's always quiet and yupo tu. Festo pia naye ni mkimya, lakini ni mwongeaji sometimes. He's funny as well.
Jonathan Kitundu yani ni kama kaka yangu sasa, kwa sababu tumetoka sehemu moja, tumekuwa sehemu moja, tume struggle kwenye vitu vingi vingi sana until here today we are. So Jonathan namfahamu sana kuliko watu wote ambao niko nao camp.
Diana ni mmoja kati ya watu ambao yuko very honest. Ukikosea kitu anakuambia hiki sio sawa. Umefanya kitu hiki atakwambia, hawezi kupindisha maneno. Na Diana ni mtu ambaye unaweza ukaenda kumwambia kitu chochote muda wowote.
Speaking of Festo, Festo he's a weird one. I don't know anything about Festo. Once he told me kwamba mara kwanza tulivyoonana hakunipenda.
Diana siku ya kwanza namuona, kwanza Diana yani akifika anavuta kiti, yani mmekaa kwenye meza watu wote, kwa sababu kwa mimi nilivyozoea nikikuta watu wamekaa nitafika nitasalimia mmoja baada ya mwingine, alafu mambo mengine yataendelea. Lakini ilikuwa tofauti kwa Diana, yeye akifika amenuna kwanza, akanavuta kiti anakaa, mambo mengine yanaendelea. Sasa nikasema dada mbona yuko hivi?
Valentino kipindi namjua alikuwa ni mpole sana. Nikasema huyu kaka siwezi ku get along with. Nikasema sidhani kama nitaweza kuja unajua ile kucheka naye, kuongea naye, kuzoeana naye.
Nancy mimi sijawahi kumfahamu. I never saw her before. I never had communication with her. Sina namba yake ya simu. I have nothing about. Yani hakuna kitu ambacho nakijua kikubwa kwa Nancy.
Jonathan anajituma, ni mcheshi, anajali. He cares. Yani he's such a caring person. Ndio kitu ambacho nampendea mimi sana. Kanisaidia sana kipindi tunapanda milima ya Uluguru, kanisaidia sana begi. Nilikuwa namuonea huruma lakini he couldn't leave me behind. Yani ni mtu ambaye he can do anything just to make me happy. And that's what I'm proud of.
Everybody's cool. Everybody's okay. I'm happy for everyone. I'm so proud of everyone. Tunapofika, kila tunapoenda, kazi sio rahisi, lakini tunajitahidi. Kuna sehemu zingine zinaogopesha, zinaleta mashaka, lakini we are good.
In case unatamani kuwa mshiriki wa Katambuga, it's cool. Unawaza kukaa kwenye moto, traveling around the world and everything.
Cool, but sometimes it's very, very boring. It's like boring, yani kwenye kiwango ambacho boring, like boring. Yeah. Things are very slow sometimes.
Usikose wiki hii katika Katambuga.
3 na kuendelea. Chini hapo kuna njia unatembea. Siku ya kutoboa tutasomba mzigo wiki nzima hapa.
Chini.
Ya, kuna ngano, kuna sukari, kuna mchele hapa, kuna bunduki za kivita hapa.
Wali kanasango. Wali kanasango.
Kuna mtu anachukua jeupe haki ya Mungu na hapa.
Mama we, Katambuga, Katambuga,
We mama we, wana wale, Aye,
yeah.
Yolele, we mama we, wana wale, Wapoke watoto wana ndoto, damu ya moto, waonyeshe kesho,
Mama we, Katambuga, Katambuga.